Hapa kitumbua cha upako ndio uamini, ila tunaenda na kanuni za mshua. Naomba unisikie. Usiku wiki zima hili nimekuwa na wababa, tunalia usiku hapa, lakini kuna vitu ambavyo usiku nikiwa nimekaa na baba yangu akaniambia kila ambacho amekiahidi kukifanya kwa watu wake mwaka huu kinaenda kutokea. Jambo moja ambalo ninaliona, sitamani wageni wanapokuja wakukute wewe kama mgeni, kwa sababu kuna kundi kubwa la watu Mungu anaenda kulifungulia kwenye kwa wahi kuishika siti yako mapema. Hebu ishike hii siti uliyoikalia, tuishike, alafu sema we siti, sitakuacha. Nimejua muujiza wangu uko hapa, nimejua majibu yangu yako hapa. Mwaka huu yote yanaenda kuisha, kwa sababu mtetezi wangu yu hai. Amen. Baba, ninabariki sadaka tunazoenda kuziachilia mbele yako kama sehemu yetu ya shukrani, kukushukuru kwamba umetulinda mwezi mzima. Wapo ambao tuliwafahamu na wengine tusiowajua, lakini katika mwezi huo huo wengine walituacha wakalala mauti. Wapo ambao katika mwezi huo huo walikuwa na mipango mingi mikubwa, lakini wamepita mahali pagumu, na wengine leo hii wako magerezani. Kwani sisi ni kina nani mpaka Baba umetukirimia neema kubwa ya namna hii? Haijalishi mahali ambapo tumekuwa tunapita, ila wewe hujawahi kutuacha. Hata hivi tulivyo ni kwa neema yako. Ndio maana umetupa kuona tena mwezi wa 9. Nami Bwana ninautamkisha kwa sauti kuu, mwezi wa 9, sikia, hawa ni washindi. Ndani yako wanamiliki mema yote ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yao. Hakutakuwa kifo kwa mtu yeyote ndani ya mwezi huu, wala msiba kwenye malango yao, wala kwenye nyumba yao. Hakutakuwa dhaifu, hakutakuwa mgonjwa. Hata yeye aliyekuwa dhaifu anaenda kuinuka, na huu mwezi ninaubatiza kuwa ni mwezi wa miujiza kwa watoto wako. Hakuna atakayekosa, hakuna atakayepoteza, hakuna atakayeachwa, hakuna atakayesahauliwa. Kwa kuwa neno lako linaniambia katika ile Isaya, wewe umekuwa wa thamani machoni pangu, kwa kuwa Bwana utaiachilia ile haki ya watoto wako. Umenena kwa ajili ya Sayuni hautanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu hautatulia, hadi haki yetu imefanya makao, nasi tutapewa jina jipya linalotajwa kinywani mwako. Hatutaitwa wagonjwa, ila tutaitwa waliopona. Hatutaitwa maskini, ila tutaitwa tuliotajirishwa. Hatutaitwa tasa, ila tutaitwa mama na baba wa watoto. Hatutaita tuliokosa kazi, ila tutaitwa waajiriwa. Hatutaitwa waliofeli, ila tutaitwa washindi na zaidi ya washindi. Tarehe 1 na siku ya kwanza ninasimama mbele yako, ninakumiliki na kuruhusu neema ya kimbingu iwe juu ya wana wa Mungu mwezi mzima hadi tarehe 30 wanaenda kuyamiliki yote. Kila mchawi na nguvu za giza zinaenda kuyeyuka. Utawatafuta, hautawaona tena, hautawaona tena. It is done. Imefanyika. Karibu tuwe sadaka.
Nyie wamama wawili ninaowaona ambao mnataka kula huyu mtoto, mnaliwa nyie. Ile siku mtoto anazaliwa, mkishikilia hapo, mnaliwa nyie. Na hii ndiyo ishara, kama ninavyopeleka mkono huu, mnaenda kuanguka. In Jesus mighty name. Imekwisha. Hallelujah. Ijumaa hii kuna mkesha wa vijana. Kwa hiyo vijana wote wasikose. Na kesho kuanzia saa 10:30 jioni tunaendelea na mpela mpela wetu. Kwa hiyo funga, tutafunga siku 7 na tutatembea sana na habari ya Roho Mtakatifu katika upako wa Omega. Bwana asifiwe. Ila naweka mkazo kwaya kuu wanazindua albamu yao. Waombee, wape mkono wa shirika. Wape mkono wa shirika. Sema nao wenyewe nao naona kama wanajisahau sana kujipigia promo. Sasa leo Lenadi kawapigia promo. Kule EFM wanatakiwa kwenda kwenye TV, ETV, watapewa dakika 10 za kujinadi ile siku. Kwa hiyo zile dakika 10 wenzenu wanalipia mamilioni. Sisi tumepewa bure kwa sababu ni petu. Lakini na wewe natamani kukwambia, hebu mshirikishe mtu neema ya Mungu iliyo hapa. Mungu anavyowatendea wale na kwako hakusahau. Na katika hayo machache niseme Mungu akubariki. Tujiandae kwa ajili ya kilicho mbele yetu. Inamisha kichwa niombe. Baba, asante, tumekuona nasi tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Tazama, tuna mpendwa wetu na binti yetu, kama ilivyokuwa kwa Rebeka, familia yake ilivyoweza kumwaga na kumbariki, wakala naye wakanywa naye na kumtakia amani katika maisha mapya ya ndoa anayoiendea. Na hii ni familia katika familia ya Upendo Mwakyoma. Nasi kama ndugu tunaoishi katika pendo la Kristo, tumeona si vema ndugu yetu aende kama yatima, kwa kuwa ana ndugu zake na ana baba yake wa kimbingu. Ee Yesu, tunalileta jambo hili mbele yako likakutukuze wewe katika vyakula, katika vinywaji na kila kitu. Ninakushukuru kwa kuwa upo na utakuwepo. Amen.